Laura, unataka kunipata off guard. Unajua nilisikia tunaenda Jamvi, ndo nikaa nimerelax. Sasa unaanza in 2, 3, 1. Laura, namna gani? Anyway, mtazamaji, mahali popote ulipo, ni saa 2 dakika 6 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuitazama runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Kumbuka kama nilivyokuambia, ikifika Ijumaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4, mpango mzima huwa ni Kudzacha, ambapo tuna mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Kwanza tulianza na taarifa ya habari, kisha tukaja kwenye uchambuzi wa magazeti na tuko kwenye Mambo Bayana, na Mambo Bayana umejikita katika sehemu mbili, Mombasa na Nairobi. Tumetoka Mombasa ambapo tulikuwa naye Daktari Eddie Chengo na mwenzetu Faima Ramadhan. Tumejuzwa mengi kuhusiana na ugonjwa wa kifafa na jinsi gani ambavyo tunaweza kuchukua tahadhari. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye Mambo Bayana moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi katika studio zetu, ambapo hii ni wiki ya saratani. Mpenzi mtazamaji, tunataka kuangazia mengi kuhusiana na saratani, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo usiende mbali. Hakikisha tu umeweka macho yako kodo kodo kwenye runinga ya KBC Channel 1. Na studioni asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuwe na wageni wawili, lakini mgeni mmoja hadi kufikia sasa hajaingia, Bi Joyce Mwangi, lakini tuko naye Daktari Abeid Athmani, mkuu wa idara ya kitengo cha kuhudumia wagonjwa wa saratani Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, yuko ndani ya studio. Tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na saratani, kimombo ni kansa. Karibu sana mtazamaji, mimi ni mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Karibu tufaidike pamoja. Karibu sana Daktari Abeid ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana kaka Rashid kwa Mimi mambo niko salama, sijui na wewe umeamkaje huku?
Mambo namna gani? Mimi niko poa, ni glasi tu hapa ama kikombe changu cha maji ya moto hichi, angalau niwe sawa koo.
Nimefurahi kuwa hapa.
Naona unapiga kahawa na unapiga maji moto.
Akili ichemke asubuhi.
Aha, kwa hiyo ni siri mojawapo, akili ikitaka kuchemka huku unapiga kahawa huku warm water.
Kabisa.
Mtazamaji, hayo ni mageni lakini yametoka kwa daktari, na huwa tunaambiwa siku zote tufuate jinsi madaktari wanavyotuambia. Kwa hiyo ukitaka akili ichangamke, piga kahawa doti, piga warm water, ama namna gani Gladys? Si namna hiyo? Daktari Abedi, hii ni wiki ya saratani. Saratani miongoni mwa magonjwa ambayo yanaua watu kwa kasi kote ulimwenguni na pia imekuja katika taifa letu la Kenya. Je, labda kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa anauliza, mbona wiki ya saratani? Kuna nini kinafanyika ndani ya hii wiki ya saratani?
Shukran sana ndugu Rashid. Mwanzo tu kuweka sahihi ni kuwa sio wiki ya saratani, ilikuwa ni siku ya kuadhimisha sikukuu ya saratani. Lakini hizi sherehe zinaelekea wiki nzima, mwezi mzima, watu mbalimbali wanafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya kuadhimisha kansa saratani ambayo ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa pili, lakini sasa kuna watu sherehe zimeanza kabla na kuna ile siku na zinaendelea hadi hii wiki yote ishe, ndo vile na sasa watu wengi wanaita kama wiki, lakini kisahihi kabisa ni siku ya kuadhimisha saratani. Na lengo kuu ya kuweka hii siku ya saratani ni kuwajulisha watu na kuhamasisha kuwa saratani ni ugonjwa huko, ni saratani ni ugonjwa ambao unaweza kutibika ukiupata mapema, na lao mtu atapatikana kuchelewa, pia anaweza kuishi kwa muda mrefu kama mtu mwingine wa kawaida akitumia madawa, kwa sababu tuna ufahamu tofauti kule nje. Watu wengi wakisikia saratani wanaona ndo mwisho wa maisha, watu watakata kamba. La, si kweli. Lau kamba mtu atakata kwa siku zako, wakati kwa sababu ya ugonjwa. Sasa huo ndo ufikiriaji sahihi, na kwa sababu hivyo siku hii ni kuhamasisha watu, kuwajulisha watu, kuelimisha watu, kusherehekea kwa wale ambao wameweza kutibiwa wanaishi. Tukienda kwa ule nchi za Kimarekani watu wanaishi na saratani zaidi ya miaka 30. Tukija hapa kwetu Afrika ni wachache wenye kufikisha hata miaka 10. Kwa hivyo lazima tubadilishe kama taifa. Ndo sababu hii siku tumeifanya ni kwa kuhamasisha, ni na mwamko mkubwa hapa kwetu nchini.
Asante kwa utangulizi huo mtazamaji. Kumbuka hivi majuzi kulikuwa na siku ya kuadhimisha saratani ulimwenguni. Kumbuka ni chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa chini ya shirika la afya duniani WHO. Na daktari hapa ameweza kutueleza kwamba angalau kwa sasa saratani inaweza kutibika, sio kwamba ukipata saratani ufikirie labda umefika dead end. Hapana, bado kuna natija. Na siku iliisha ya kuadhimisha siku ya saratani duniani. Je, takwimu katika taifa letu la Kenya zinaeleza vipi kuhusiana na saratani na ni saratani zote zile aina?
Asante Rashid. Kwanza tukiangalia katika vyombo vya habari mnamo mwaka jana mwezi wa 7 Kenya National Bureau of Statistics walitoa takwimu ya kuonyesha kuwa sasa saratani imekuwa namba 2 katika chanzo cha vifo nchini Kenya. Namba 1 ikiwa ni infection ya mapafu ambayo inaitwa pneumonia.
Ndio.
Kwa hivyo saratani imekuwa namba 2. Imetoa ugonjwa wa moyo, ikaisukuma namba 3, saratani ikakuja namba 2 kama ndio chanzo cha watu kufa Kenya nzima. Alafu saratani ambazo zinapatikana kwa wingi nchini Kenya ni ambayo inaongoza kabisa ni saratani ya matiti ya wanawake. Nafaa tujue pia wanaume wako na matiti. Kwa hivyo saratani ya matiti ya wanawake, lakini kwa ujumla ukiziunganisha pamoja ni saratani ya matiti. Pili ni saratani ya shingo ya kizazi, ile naita cervical cancer kwa wanawake. Namba 3 tuko na saratani ya umio ama esophagus, ile njia ya chakula inaongoza duniani, ya Kenya, sorry, namba 3. Afwan, mwanzo ni tezi dume inakuja namba 3, tezi dume ambayo ni prostate. Ikitoka prostate ndo inaingia umio, esophageal cancer mwisho, alafu tunakuja colorectal cancer. Hizi ndo kansa, saratani 5 ambazo zinaongoza nchini. Rashid, ingawaje tumesema kuna namba 1, 2, 3, 4, 5. Tukiangalia saratani zinazoongoza mbili kuu ni kuwa ni saratani ya matiti na ni saratani ya shingo ya kizazi. Hizi zinapatikana kwa watu gani? Wanawake. Kwa hivyo inamaanisha wanawake ndio wenye kuathirika zaidi na saratani nchini Kenya kuliko hata wanaume. Ukija kwa wanawake peke yake, hii saratani ya matiti na saratani ya shingo ya kizazi, hizo pekee kwa upande wa wanawake ina form asilimia karibu 50. Inakaribia kwenye kuongoza, yani wenye kuathirika na saratani. Yamaanisha sasa wao wameshachukua asilimia 50. Hizi 50 nyingine nyinyi wengine mgawanye. Kwa hivyo yamaanisha wanawake wengi wanaumia sana na saratani hii. Na ukija pia saratani ya cervical cancer ni kitu ambayo tunaweza kuizuilia mtu ama kuichelewesha. Tunaweza kuichelewesha kwa njia ya kupitia chanjo ambayo inasababishwa na ile human papilloma virus.
Ndio.
So kuna chanjo ambayo mwanamke anaweza kujidunga, lakini chanjo hii mara nyingi ni bora uipate kabla mtu hujaanza maisha yako ya ngono ama maisha yako ya kimapenzi na mpenzi wako. Ndio sababu serikali imeweka kuwa hii chanjo ipate wasichana wadogo kati ya miaka 9 hadi miaka 15, kwa sababu umri huu bado hawajajihusisha kimapenzi. Ile virus inakuwa kwa wingi baada mtu umeanza mapenzi. Unaweza kuipata kutoka kwa mpenzi mmoja kwa mpenzi mwingine kama unabadilisha badilisha wapenzi. Samahani, na lau samahani, na lau utakuwa pia uko na mpenzi mmoja, haimaanishi pia wewe huwezi kupata human papilloma virus. Wanawake takriban karibu wote wako na human papilloma virus, na huu mwili kawaida unajisafisha na kuitoa. Lakini kuna baadhi ya zile viini vya HPV ambavyo type 16 na 18, saa nyingine mwili unashindwa kuotoa ama kusafisha ile virus, viini hivi. Kwa hivyo ikishindwa sasa ndo ile chanjo inakuzuilia wewe usiweze kupata hii saratani, inaichelewesha na kuweka kando mwili, inaipatia mwili nguvu ya kuweza kuidhibiti. Ndio sababu nchi ambazo zimeweka hii chanjo kama ni kitu ya kawaida, ukienda kule wa Marekani, ukienda huko nchi za Scandinavia, utaona kiwango cha cervical cancer kimeshuka chini. Na pia nikitaka kueleza tu, watu wengi wanaona hii saratani ya wasichana wadogo. La, Rashid. Hii chanjo ni ya kwa kila mtu. Mwanamume, mwanamke, umri wowote anaweza kupata hii chanjo. Chanjo ni kwa sababu imewekwa kwa sababu hii kwa umri mdogo, kwa sababu ile resources zetu kama nchi ni kidogo, ziko kidogo, na hii ni mali tunaletewa kuweza kusaidia. Kwa hivyo serikali ina focus kwa hawa ambao bado hawajaanza. Lakini mimi na wewe bado tunaweza kupata, na mtu mwanamke ameolewa pia anaweza kupata pia, inakuzuilia usiweze kupata ile tunaita strain, yani aina ikini tofauti na kile uko nacho cha HPV, kwa sababu viko vingi sana. Ile mwanamke mmoja ako nayo, mwanamume mwingine ako nayo, mkija kushikana pengine tofauti tofauti. Kwa hivyo hii chanjo inazuilia hata kama ushaanza mapenzi pia, ukitaka kudungwa chanjo kama hii pia unaweza kudunga na itakusaidia. Pia tukimalizia ni kuwa hii chanjo hailindi pekee saratani ya shingo ya kizazi, pia inalinda katika saratani ya koo ambayo tunaita oral cancer. Pia inalinda kwa wanaume saratani ya dhakari ya chini kule, na pia inalinda katika njia ya kupitia choo ambayo tunaita anal cancer. Hizi kwa hivyo pia hizi kwa wanaume inalinda na kwa wanawake inalinda. Na siku hizi watu wengi wanajihusisha na ile kitu tunaitwa oral sex. Kwa hivyo mtu wenye wengi wenye kutumia oral sex wanapendekezwa pia wachukue chanjo pia wao itawalinda kulingana na kansa za koo, ama kwa wanawake, kwa wale wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanaingiliana nyuma, pia hii chanjo hii pia inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo hii chanjo inalinda kila mtu, Rashid.
Okay. Kuna swala pia linajitokeza.
Unajua tunaishi katika jamii mbalimbali katika taifa letu la Kenya, kila jamii na tamaduni zake, mila na desturi zake. Kuna wale ambao wanaitakidi kwamba chanjo ulioitaja ya human papilloma virus kwamba umetoa kwamba inaweza ikakuwa administered kwa wasichana wadogo, lakini kuna wale wanasema hii chanjo nasikia inafanya mtu asizae. Sijui kauli hii Daktari Abed unaiweka kwenye kifungu gani ama muktadha gani?
Rashid, hili ni swala nyeti sana ambalo limejitokeza mara kadhaa katika mitandao na katika vyombo vya habari. Tunaona kuwa kuna baadhi ya viongozi wanajitokeza wakisema kuwa hii chanjo inafanya mwanamke asizae ama ni njia ya kukata ile kizazi visiongezeke.
kizazi,
Katika ile ushahidi tuko nao sisi upande wetu wa Medics, hakuna ushahidi kama huo kuwa hii inakufanya mtu awe tasa ama kupunguza uwezo waweze kuweza kuzaa. Hatuna ushahidi kama huo. Na lao wale ambao wenye kuleta uvumi kama huu waliambiwa walete ushahidi wao, pia ushahidi ulishindwa kuthibitishwa kuwa hii chanjo inakata kizazi. Pia tunafaa tufahamu hii kukata kizazi inaweza kuletwa na sababu nyingi. Chanjo haichangii kabisa, iko mbali kabisa. Mwaka Kenya ni katika nchi ambazo hizi chanjo zimefanyiwa utafiti kabla ya kupendekezwa kuwa ndio standard of care. Kwa sahihi WHO ama shirika la afya duniani inapendekeza kupata shoti moja peke yake ya chanjo hii ya HPV. Kenya ilishiriki katika utafiti huu. Lao ingekuwa imeonekaniwa wakati wa utafiti inaathiri kizazi, then ingekuwa moja kwa moja serikali ya Kenya ingekuwa imepiga marufuku na huu uchunguzi usingeendelea. Kwa hivyo huu ni uvumi, hii ni kasumba, haina ushahidi wowote wala haina mwelekeo wowote.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 1 dakika 17 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Kama nilivyokuambia, tuko naye Dr. Abed Athmani kutoka hospitali ya Chuo Kikuu cha Mafunzo na Rufaa cha Kenyatta, ambaye anahudumia wagonjwa wenye saratani, tukizungumzia kuhusiana na swala hili la saratani. Na daktari, kabla uje, alikuwa anajaribu kuchambua magazeti hapa ndani ya studio, na kuna taarifa mbili kuu hapa ambazo zimeweza kuangaziwa. Kwanza ni karibu taarifa nne, wameelezea kuhusiana na cancer incidents in Kenya, ambapo wanasema kwamba 44,726 new cancer diagnosis every year, alafu wakasema kwamba 29,317 cancer related deaths. Hizi ni takwimu ambazo ziko kwenye hili gazeti, na kuna taarifa hapa vile vile pia imenishtua daktari, anasema kwamba mwaka wa 2028, yani 2028 estimates, 58,000 cases zinatarajiwa, na wanasema kwamba this is due to population growth increase, increased life expectancy, urbanization and increase in risk factors for cancer. Kabla ya kuangalia mengine, vile vile pia kuna swala hapa limejitokeza, cancer patients stranded as insurance approval fails, na vile vile pia kuna taarifa nyingine kuhusiana na saratani hapa, patients forced to pay for oncology services, na kuna taarifa nyingine, five cancer cases families 30 year medical nightmare. Watu watano wa familia moja, mtazamaji, wote wana kansa. Mpenzi mtazamaji, ni swala la kushtusha, lakini daktari, hebu tuzungumzie kuhusiana na hivi vifo 29,317 kwa mwaka kutokana na saratani. Tunaweza vipunguza vipi kutokana na saratani? Kwa sababu tunajua kifo ni kazi ya Mungu, lakini huu ugonjwa.
Rashid, kabla kuja kifo lazima hapa uangalie katikati kuna kitu gani kimetokea.
Naam.
Wakenya wengi wanaenda hospitali kuchelewa. Kwa hivyo kansa ama saratani Kenya inagundulika wakati imechelewa, ambao tunaita ile stage 3 ama stage 4. Saratani ikigundulika katika stage 4 yamaanisha ile ni kunamfanya mgonjwa aishi maisha ya ku comfortable ama kurefusha maisha, lakini sio kumpona. Madawa ya kisasa kidogo yanachangia pakubwa watu kuishi marefu. Zamani, nakumbuka hii takwimu ambayo imechapishwa hapa kwenye gazeti ni takwimu ya Shirika la Afya Duniani, UICC, la mwaka, ya IRC, sorry, la mwaka 2022. Na haya ni makadirio. So makadirio haya yamechukuliwa kutoka kwa rejista mbili. Rejista ya Nairobi na rejista ya Eldoret.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana kuwa hizi takwimu tunapata ni idadi ndogo sana.
Mpaka nchi ifikie iseme saratani ni namba 2 katika kuua watu, haiwezekani kuwa ni watu 29,000. Kwa hivyo ni watu zaidi wanakufa, na wengi wanakufa kwa sababu wamekuja kuchelewa, Rashid, wamegunduliwa ikiwa stage 3, ikiwa na stage 4, ambayo uwezekano wa kuitibu unakuwa mdogo, ambao pia na gharama ya kutibu hii saratani inakuwa ni kubwa. Saratani ikigunduliwa na mapema, mara nyingi inatolewa kwa operation ama kwa upasuaji. Baada ya hapo pengine kama utahitaji dawa ya chemotherapy ama utahitaji radiotherapy. Hii yote matibabu inakuwa ni matibabu inafanyika kati ya miezi 6 hadi mwaka mmoja na ushamaliza mchezo. Ukija kuchelewa, wewe unatibiwa kwa zaidi ya miaka 5. Na kila kansa, saratani ikisongea, gharama inazidi kusongea. Ile ile stage 4 inasongea. Kwa hivyo tunacheza nayo. Leo nimekutibu, baada ya mwaka imesongea mbele, nabadilisha dawa. Leo nimekutibu, imesongea mbele, nabadilisha dawa. Na haya madawa ni ya kisasa, yako effective ama yako dhabiti zaidi, lakini gharama yake iko juu sana. Tukiangalia kama saratani ya matiti, mtu mwenye stage 4, ukija miaka ya nyuma ya 5 huko Ulaya, hawa ni watu walikuwa wanaishi miaka 2, 3. Kwa sasa, kwa zile dawa ambazo tunatumia, wanaishi zaidi ya miaka 5, tunakaribia kufika miaka 10. Kwa hivyo kila uchunguzi ukifanywa, madawa yanakuwa bora zaidi, yanaboresha na watu wanaishi zaidi. Hapa kwetu Kenya baadhi yao yamefika. Hata sisi pale KU Referral Hospital tunapeana bure kupitia kwa ushirikiano na mashirika tofauti tofauti. Lakini sasa mengine mengi bado hizo dawa hatuna, ama hata duniani pia hakuna ya kuweza kuifanya mtu aweze kuishi kwa muda mrefu. Hii ndio sababu kuu hizi takwimu za watu wanakufa zaidi. Tutalinda vipi ama tutabadilisha vipi hizi takwimu? Kubadilisha, lazima mwanzo watu wajitokeze waende kwa kukaguliwa ama kitu wanaita screening. Tukizungumzia kuhusu screening ni kuwa ugonjwa bado haujajitokeza. Sisi ndo tunautafuta. Ni kama vile ukipita kama kwenye airport. Ukipita pale, kwa mfano, uko na saa umevaa, umesahau, umepita nayo. Utasikia kile kimashini pale kinalia, kinatoa sauti. We hukujua kama umevaa saa, ingawaje uko nayo. Kwa hivyo screening ni vile vile, unaenda, kunakuja hospitali, we hujijui uko nayo, sisi ndo tunapitisha mashini zetu, tunakukagua, tunajua kama kuna uvimbe, kama kuna saratani sehemu yoyote. Hii uvimbe tukiugundua sisi ama saratani tukigundua sisi, uwezekano ya kutibu ni mkubwa zaidi, kwa sababu mara nyingi inakuwa ni stage 1 ama stage 2. Ambao tunajua takwimu nasema mtu yoyote akigunduliwa na saratani akiwa stage 1, uwezekano wa kuishi yeye zaidi ya miaka 5, kansa huwa tunapima na miaka 5. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanakufa haraka wakaweka hiki miaka 5, lakini siku hizi watu wanaishi miaka 20, 30, lakini nashangaa bado kwa nini haijabadilishwa. So tunatumia kipimo cha miaka 5. Kwa hivyo ukiwa na stage 1, uwezekano wewe kuishi miaka 5 ni 99%. Ukiwa stage 2, wewe unafika 95%. Ukifika stage 3 inashuka mpaka 45%. Ukiwa stage 4 inashuka hadi 10%. Kwa hivyo kila ile stage ikizidi kuwa kubwa, uwezekano wewe kuishi muda mrefu inapungua pungua. Lakini sasa hizi stage ni tofauti kwa kila aina ya kansa. Nimekuambia kwa mfano saratani ya matiti. Kwa sasa hata ukija stage 4 unaweza kuweza kuishi miaka 5 hadi 10.
Ndio.
Saratani ya tezi dume, ambayo saratani inakuwa polepole. Wengi wenye kuishi huko nje wako na stage 4, wanaishi miaka 5, 10. Lakini kwa mfano, ukija na saratani ya umio, ukija stage 4, Rashid, hata mwaka hupitishi, umeenda. Saratani ya tumbo, hata mwaka pia unaweza usifikishe. Kwa hivyo hizi saratani ni tofauti tofauti. Kwa hivyo tunataka watu pia wabadilishe ile mawazo ya kuwa ukigunduliwa na saratani wewe ndio mwisho wa safari, umekufa. Kila saratani ndio tofauti, na stage 4 haimaanishi ni mwisho wa safari ama wewe ndio kwisha, maisha yatakatika. Bado kuna uwezekano wewe utaishi kwa muda mrefu. Kuna watu wanaishi na saratani stage 4 kwa muda mrefu. Kwa hivyo hapa mbiu ni kuwa ya kuwa watu wajitokeze waende wakafanye screening. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuhamasisha watu na kuweza kupunguza hii vifo, kwa sababu ukija mapema, wewe na mtu ambaye hana saratani mnaishi sawa sawa kabisa.
Bila shaka mtazamaji, dakika zangu zimesalia chache tu kuweza kutamatisha mahojiano haya kabla ya kuingia kwenye sehemu yetu ya mduara wa Bi Maliwaza. Lakini kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa daktari akisema upo umuhimu sana wa sisi kwenda kujiangalia, ujue je, uko vipi ama uko vipi, kwa sababu ametupatia takwimu kwamba wengi wetu tukishakwenda kupata matibabu ya saratani huwa imefika katika zile stages Ambazo tayari ni hatari, yani stage 3 na stage 4, na vile vile pia ameweza kutuambia aina ya saratani ambazo unaweza ukatibiwa na kuna zikachukua mwaka wewe kuishi. Kwa hiyo tufanyeni haraka. Daktari, muda unakwenda na bado kuna maswali mengi zaidi, lakini hili swala la screening, kuna wale ambao wanasema, "Ah, mimi siendi bana, nikienda watu wanatua vijiti huko nyuma, mimi siendi." Wana hiyo, hebu tuweke sawa. Je, bado watu wanapimwa kwa kuwekwa sijui vidude huko nyuma, daktari?
Ah, okay. Kila kuchao mambo hubadilika. Simu rununu kuna za kisasa. Na huku pia vipimo pia vimebadilika. Tukija kwa wanawake kujipima ile cervical cancer screening, human papilloma. Siku hizi kuna kitu inaitwa self sampling. Yaani yeye mwanamke anachukua kile kipimo, anaenda nyumbani, anajipima yeye mwenyewe, baada hapo anapeleka maabara, anaenda kupimwa. Kwa hivyo hapo imehifadhi hadhi yake kama mwanamke, imemhifadhi ile kama mtu upande wa dini, na pia inamfanya yeye akuwe na ile kujiamini kuwa ako sawa na kuweza kujifanyia mwenyewe vipimo hivi, inampatia confidence.
Ndio, ndio.
Upande wa wanaume, saratani ya tezi dume, siku hizi kitu tunatumia ni kipimo damu, kile kipimo tunaita PSA. Hii PSA tukipima ndio inaweza kutupatia, yani kuonyesha sura ya kama kuna uwezekano kuwa na saratani pale, kulingana na vile kipimo jinsi ilivyoenda juu. Kwa sababu PSA inaweza kwenda juu kwa sababu wale watu ambao wanapata shida kwenda choo, na watu ambao kwa mfano ukilala na mkeo, ama ukistarehe na mpenzi wako, ile PSA inaweza kwenda juu. Kwa hivyo hii PSA tunaweza kuipima kwa hiyo kipimo cha damu tu, si lazima mtu uweze ufanyiwe kuingizwa vidole kule nyuma. Ile itakuja pengine tu kama ni lazima baada kuwa, yani tunataka kuhakikisha. Lakini kwa kufanya screening damu imetosha na hii iko sawa kabisa. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu. Na kuna a lot of ninio respect siku hizi, kuna a lot of discipline. Mambo yameendelea, yamebadilika, lazima pia sisi tubadilike. Rashid, zamani ilikuwa kila mtu akisikia HIV anaiogopa.
Kweli.
Siku hizi watu wanajipeleka wenyewe kwenda kujipima.
Hata watu wamejikubali.
Wamejikubali. Kwa hivyo saratani pia tunataka tuibadilishe iwe the same, kama iwe sawasawa kama vile HIV. Unajipeleka mwenyewe. Wangapi wakienda kupima HIV wanakuja positive? Ni wachache sana. Kwa hivyo hata ile saratani vile vile, ukijipeleka mwenyewe screening, uwezekano kuwa utakuja kuja positive ni mdogo sana kulingana na wale ambao wengi. Kwa hivyo watakaopatikana ni wachache. Na hii ndo lengo letu kuwa tuipate hao wachache, tuwapate ikiwa mapema, Wakenya waweze kuishi. Rashid, ukifa mdogo, wewe unaacha mayatima huko nyuma. Wewe serikali imekusomesha, familia imekusomesha, umewatia hasara sana kukufa mapema kwa kitu ambacho tunaweza kukizuilia kwa kupitia chanjo. Kwa wanawake matiti tunaweza kufanya screening ile kwa mammogram, kwa wanaume tunaweza kufanya screening ya kupitia ile PSA. Kwa hivyo watu wajitokeze kwa wingi waweze kugunduliwa na mapema kama wako nayo, inaweza kutibika. Na pia gharama ya kuitibu ikiwa mapema inakuwa ndogo.
Bila shaka. Naam, mtazamaji, vile vile pia kama unafuatilia kipindi, una swali lolote, unaweza kwenda kwenye ukurasa wetu wa Facebook, KBC Channel 1 TV, ukauliza swali lolote kuhusiana na swala hili la saratani. Labda pengine ndio unaamka, labda pengine ndio unaamka, mpenzi mtazamaji, umefungua runinga yako ya KBC Channel 1. Ni saa 2 dakika 29 saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Kudzacha, lakini kwa sasa tuko kwenye Mambo Bayana, tunazungumzia kuhusiana na saratani, na studioni niko naye Daktari Abeid Athman ambaye ni mkuu wa kitengo cha wale wasimamizi wanaoangalia wale wagonjwa wa saratani katika hospitali ya chuo cha mafunzo na rufaa cha Kenyatta, na yuko ndani ya studio. Naarifiwa kwamba nina muda wa dakika kama 11 kuweza kumaliza mahojiano haya. Daktari, nirudi kwako tena. Hali ya vituo ama hospitali za saratani nchini iko vipi? Je, tuna human capacity ya kutosha kama taifa kuhudumia wagonjwa wa saratani, ama bado tubakie pale pale, mtu ana saratani anapelekwa Moshi Tanzania ama anapelekwa India?
Rashid, Kenya imechukua hatua kubwa, serikali imechukua hatua kubwa kuhakikisha kuwa Wakenya wanasaidika na kupata kila kitu hapa nchini, si lazima mtu kwenda nje. Zamani wengi walikuwa wanaenda kule nje kwa sababu wanaenda kufanya kipimo ya kuangalia ile kansa iko stage gani, ama washapata matibabu, waangalia kama matibabu haya yamefanya kazi ama hayafanyi kazi. So wengi chenye kuwapeleka kule nje ilikuwa ni PET scan. Saa hizi tukizungumza hapa Kenya, tuko na PET scan tano. Machine.
Hizo ni nini?
PET scan Ni aina ya nuclear medicine. So nuclear medicine sio ya kupiga mabomu watu kufa tu. Nuclear medicine pia technology inatumika katika matibabu ya kansa na katika kuzigundua kansa na kufuatilizia kansa. So unalala kwenye machine. Hii machine inakupiga kuanzia kichwa hadi kwenye vidole. Ikisha kupiga inaonyesha mwili mzima wote, kuna saratani sehemu gani, gani hakuna, ama mwanzo ilikuwa ni kiasi gani, sasa umepewa matibabu gani iko, ama kama ulifanyiwa operation ilipotea yote, hakuna kitu imebakia pale. Zamani hichi ndio ilikuwa watu wengi inawapeleka kule ng'ambo, ughaibuni kwenda kupata.
Lakini kwa sasa hizo mashine zipo Kenya?
Tuko nazo.
Za kutosha?
Za kutosha. Tano ni nyingi sana kwa nchi. Ila kuwa ni zote ziko Nairobi. Lakini pia katika nchi, katika serikali za katika hospitali za serikali, Kenyatta University Referral Hospital, ambayo pale mimi nafanya, ndio hospitali ya pekee tuko nayo. Alafu sasa serikali iko na katika mipango ya kuweka sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sasa watu wote inalazimika waje huku. Na uzuri pale kwetu, ukija pale hakuna shilingi utaongeza kwa kutumia PET scan. Kwa mwaka serikali kwa kupitia shirika la SHA wanakuruhusu upige picha moja ya PET scan ambayo yote serikali inailipia kwa kupitia SHA. Kwa hivyo wewe ni kujileta tu pale kama uko na hiyo ugonjwa, kama unafuatiliziwa, unakuja unapigwa PET scan yako, pale kwetu si lazima uje. Unafanya appointment kupitia email, unafanya appointment kwa kupitia kwa simu, unaambiwa Rashid, wewe njoo Jumatatu saa 2. Ukifika Jumatatu saa 2 wewe unaingizwa kwenye machine, nusu saa, lisaa limoja umemaliziwa, unashika njia, unaenda zako. Majibu pia ukitaka tunakutumia kwa simu, tunakutumia kwa email, ama tunakutumia daktari wako moja kwa moja. Sio kama ile zamani mpaka uje hospitali. Kwa mfano wale ambao wako mbali pwani, wako Garissa, wako Kisumu, si lazima waje mpaka Nairobi kuja kwa ajili ya appointment. Wanatuma tu ujumbe ama taarifa kwa mimi nahitaji service fulani ya PET scan, wanapewa siku yao ya appointment. Ile siku ikifika tu wao wanakuja moja kwa moja na kushika njia. Kwa hivyo inapunguza gharama ya ile mtu kuja masafari mara mbili, inapunguza gharama mtu anakuja kwa ajili ya kuja kulala Nairobi. Wengi walikuwa wanateseka, wanakuja kulala Nairobi nini. Na pia kwa mfano mtu ametoka mbali pale, sisi kwetu tuko na mabweni ambao watu wanaweza kulipia wakakaa pale kwa bei nafuu sana. Hii tumeweka kwa ajili kufanya watu wasisumbuke sana katika usafiri kutoka makwao na mahali pa makazi. Tukija katika ama hospitali za kutibu saratani, kuna kitu serikali imefanya inaitwa decentralization, ama ugatuzi wa hizi vituo vya kutibu kansa. Saa hii serikali iko na vituo vitatu vya regional cancer center. Namba moja ni iko Mombasa, ambayo ina cover pwani yote. Namba mbili tuko na Garissa, ina cover North Eastern yote mpaka Eastern huku juu. Namba tatu tuko na Nakuru ambayo ina cover sehemu za Central na sehemu za Rift Valley. Hizi ni regional cancer center. Mbali na Regional Cancer Center, tuko na hospitali za rufaa za kimataifa, Kenyatta National Hospital, ambayo zamani ilikuwa ni hospitali ya pekee. Kwa hivyo ilikuwa kila mtu zamani lazima uje Nairobi. Kwa hivyo siku hizi si lazima uje Nairobi. Kwa hivyo wao bado wanadeal na watu ambao zile complicated cases ambazo zimeshinda sehemu yoyote nchini na watu wako sehemu za Nairobi. Pili, tuko na sisi hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Kenyatta, ambao tuna capture ile watu wote wa Eastern, North Eastern na baadhi ya watu wa Central. Na lakini kwa ukiangalia kwa ukweli tuko na picha ya kitaifa, tuko na watu wanatoka kila sehemu ya nchini wanakuja pale kwetu. Mwisho tukimalizia, tuko na Eldoret. Eldoret pia wako na Comprehensive Cancer Center. So hizi Comprehensive Cancer Center maana yake wewe ukiingia, Rashid, pale utafanyiwa uchunguzi, utafanyiwa matibabu na utaweza kufuatiliwa. Na pia kuna uwezo wa madaktari pia wa siku hizi wameongezeka kwa upande wa upasuaji, kwa sababu zamani madaktari wa upasuaji walikuwa ni kidogo, madaktari wa saratani ilikuwa oncologist ilikuwa ni kidogo, idadi yao imeongezeka. Hatujafikia kiwango kusema tujidumu, na hakuna serikali yoyote duniani imefika kiwango cha kujidumu, lakini chetu kiko chini zaidi. Lakini uzuri, zamani ilikuwa watu kusoma takriban zaidi ya wa oncologist wote Kenya wamesoma nchi za nje, nikiwepo mimi. Lakini saa hizi Nairobi University imeanzisha mafunzo ya saratani ambao watu wanasomea hapa nchini. Aga Khan University wameanzisha, kuna JKUAT pia wameanzisha kwa zile za radiotherapy, zingine tofauti tofauti. Kwa hivyo Rashid, siku hizi mafunzo tunapata hapa hapa nchini. Ukitaka tu ni unaenda kule nje tu kupata ile ujuzi zaidi, kupata ile experience, lakini kila kitu saa hizi inapatikana Kenya, kila kitu. Kwa hivyo hakuna sababu ya Mkenya kuweza kutoka nje. Hakuna sababu. Kila kitu tuko nacho, Rashid.
Mtazamaji, vile vile pia kuna swala muhimu la saratani lazima tuweze kuliangazia hapa. Kuna wale wengi ambao wanauliza, kuna vyakula tunavyokula mtazamaji, je, hivi vyakula vinachangia vipi sisi kuweza kupata saratani? Kuna wakulima chungu nzima wanasema baadhi ya mbolea ambazo wanazitumia labda pia kuna kemikali ambazo inafanyia vile, na pia sisi kwenye mili yetu kuna kemikali huwa tuna apply, hususan kwa wanawake ambao hupenda kujipodoa podoa na kujirembesha. Je, kemikali hizi zina athari gani katika maswala ya saratani, daktari?
Naam, Rashid, hili swala ni zito sana na ni swala gumu na ni swala tatanishi. Kwanza upande wa chakula.
Naam.
Chakula kimaoni yangu, nimesema kimaoni yangu, moja kwa moja haipelekei kupata saratani, lakini kwa njia ya indirect ambayo ndio inapelekea kupata saratani, ile haswa kupitia obesity.
Ndio, ndio.
Ndio utasikia kuna watu wanakuambia usile ngano, sijui usitumie sukari, usitumie nini. Hizi zote hazisababishi saratani wala hazipelekei ile saratani kuongezeka, lakini zinachangia kwa kupitia obesity, kwa sababu tunajua obesity ni one risk factor ya saratani zote, ni risk factor ya zote. Ukija kwa saratani ya matiti, ukija saratani ya tezi dume, ukija saratani ya tumbo, ukija saratani ya colon, zote hizi obesity inachangia. Kwa hivyo hivi vyakula zinachangia kupitia hizo. Ingawaje kuna baadhi ya watu wanasema kuna kemikali zinakuweza. Mimi kwa elimu yangu chache bado sijapata ile kuhakikisha kwa ukila chakula hii utapata saratani hii, sijapata. Ingawaje katika ile kuna uchunguzi ulifanywa katika saratani ya umio, walisema kuwa kunywa chai moto sana ama chakula moto sana kupita kiasi, kuna temperature walipima wakisema ni, na kama sijakosea ni I think ni zaidi ya 45 kama sijakosea, sikumbuki ile namba. So hii chai wanasema pia inachangia. Kumbuka Rashid, watu wengi wanakunywa chai, kwa hivyo hii ni chanzo tu, lakini inachangia, lazima zishikane na zile risk factors zingine zingine zingine. Na hii kitu ni kitu cha siku, sio kitu cha siku moja. Ni kitu ambacho ni mpaka kijiregelee regelee, ambako kitu tunaita field cancerization. Kwa hivyo kila ukila inaenda kukwaruza, ni kama vile kidonda, kila mahali ukipita unajikwaruza, unajikwaruza, unajikwaruza. Kwa hivyo mpaka ijikwaruza, mwili inashindwa kujitibu, inageuka mpaka inakuwa saratani. Sasa hiyo ndo upande wa chakula. Ukija upande wa mbolea, tunajua kuna baadhi ya mbolea ambazo zinasababisha saratani na Kenya imepiga marufuku. Lakini kuna zile baadhi ambao pia hazijapigwa marufuku, zinawezekana pia zikachangia kuhusu saratani kama tuta ile wakulima wataleta bidhaa zao kabla ile siku ambazo ile zimewekwa ziweze kujisafisha. Kwa mfano zimewekwa mbolea, ukishapiga kwenye mimea usitumie hicho chakula mpaka baada ya siku 5. Lakini lao itaingia kwa sokoni kabla, hii inaweza kuchangia kwa sababu tunajua zile ziko very aggressive, ziko very corrosive, zinakwenda kuchange ile genetic material ambayo iko pale mwilini. Alafu inaweza kusababisha ikaleta kansa. Kwa hivyo hizi zote ni vitu ambazo zinaendelea, uchunguzi zinaendelea kutokuninio, lakini kitu muhimu ambazo tunajua kinachangia ni hii lack of physical activity ambayo inachangia obesity. Hii ndo kikubwa tunafaa tuangalie. Wakenya siku hizi muda mfupi hapa na hapa tu masafa, mtu anataka kuchukua boda, hataki kutembea. Hii inachangia ukubwa katika kuongeza sukari, kuongeza pressure na pia kuongeza saratani. Rashid, tukija katika hizi starehe, tunajua kuwa sigara inachangia kansa moja kwa moja bila pingamizi. Na kansa kubwa inachangia ni saratani ya mapafu, saratani ya koo, saratani kansa za mdomo na saratani yoyote pia inachangia. Na pia lau uko kwenye matibabu, kama unatumia sigara inafanya ile immunity yako inaenda chini, kwa hivyo pia hata na matibabu hayafanyi vizuri. Kwa hivyo wote wenye kugunduliwa na saratani tunataka sasa waache sigara. Sigara inasababisha na pia inazuilia matibabu isiweze kufanya kazi. Tukija kwa pombe, zamani ilikuwa tumeambiwa glasi moja imetosha. Sasa hii shirika la kimataifa la afya WHO imesema pombe kiwango chochote hakifai, inasababisha saratani. Kwa hivyo tunaona vijana siku hizi starehe ni pombe, starehe ni sigara, na pia shisha inachangia katika kuweka saratani kwa sababu iko na kiwango kikubwa cha nicotine na zile substances zingine ambazo zinasababisha saratani ziko kwenye ile shisha. Tunaona saizi ni mtindo. The effect ya shisha, Rashid, uzuri wa kansa sio ugonjwa wa siku moja. Ni ugonjwa ambao unakupa time.
Kuanzia ile mwanzo, ile vitu vyote hizi obesity, sigara, pombe, nini, mpaka ijitokeze kuwa kansa, mara nyingi inachukua kati ya miaka 5 hadi miaka 10. Kwa hivyo hizi effect za shisha watu hawatoziona sasa. Hii effect ya pombe watu hawatoziona sasa. Effect za sigara watu hawatoziona sasa, watakuja kuziona baadaye. Kuna swali umeniuliza, kuna familia watu wamegunduliwa waka saratani. Kuna kansa nyingi ni kuwa hazirithiwi. Ni mtu anapata tu kwa bahati mbaya, lakini tuna 5% ambazo kansa zinaweza kurithiwa. Kwa hivyo hii familia hii inawezekana kuwa wako na hizo genes ambazo wanarithi, inasambaa katika familia moja, familia moja. Kumbuka mimi na wewe tuko na genetic material, ndio sababu tambua, ah, Rashid amefanana na babu. Rashid amefanana na baba. So ile genetic material ambayo iko na makosa ile iko nayo kwenye kansa, ndo watu inapita katika familia kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, hivyo inaendelea. Kwenye matiti mara nyingi tuko na ile inaitwa BRCA. So hii BRCA ni ambayo inazuia matiti. Mfano mzuri ni huyu mwigizaji Angelina Jolie. Angelina Jolie yeye alikuwa na, katika familia yake walikuwa na hiyo saratani ya matiti na ile BRCA gene. Sasa yeye katika kujilinda alienda kang'oa matiti yake yote ili asiweze kupata saratani. Hii inapunguza, lakini haistopishi, inapunguza ile uwezekano ya wewe kupata saratani. Kwa hivyo BRCA ni gene moja ambayo siku hizi hapa Kenya tunaifanya utafiti kwa wingi, especially kwa wale wanawake wako ambao wanapata kansa wakiwa ni wadogo, ama wamekuja na ile aina ya kansa tunaita triple negative, ama kwenye familia kuna hisi watu wenye wamepata saratani nyingi. Na hii BRCA haisababishi kansa ya matiti peke yake, inasababisha saratani ya matiti, saratani ya tezi dume kwa wanaume, kwa pancreas. Sasa hii tunajua aina nyingi za kansa ambazo zinasababishwa na hii BRCA. Tukija katika kansa ya saratani ya chango, pia kuna genes nyingi ambazo pia zinasababisha, ambao zinaitwa familial, ambayo inatoka katika mtu mmoja family inaenda kwa mwingine family. Kuna ile kitu inaitwa polyps. Kwa hivyo huwa wanaangaliwa, wanafuatiliziwa, ukionekana kuna zile polyps. Polyps ni uvimbe, ni kama vile malengelenge imechomeka kwenye mdomo ukichomeka. So kule ndani unafanya malengelenge mengi sana. Sasa hii malengelenge inakaa pole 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 pole, inaongezeka, baada ya miaka 10 inageuka na kuwa kansa. Kwa hivyo saratani ni kitu ugonjwa uko pole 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 pole. Ndio sababu tunahimiza watu wapate screening, kwa sababu screening inaipata hii kansa ikiwa bado ni changa ndogo kabisa, mpaka ianze kuja kujitokeza ile kuwa wazi wazi, itakuwa pengine ni baada ya miaka 3, 5, ambayo itakuwa tumeipata na mapema, utakuwa na uwezekano mkubwa wa kuishi.
Daktari, naambiwa muda wetu umeisha, lakini labda uangalie tu hii kamera hapa, kamera 4, kwa sekunde 30, una ujumbe gani kwa watazamaji wetu kuhusiana na kujilinda na saratani? Sekunde 30 tu, daktari.
Shukran Rashid, kwa kunialika leo kuja kuzungumza na ndugu zangu wa Kenya kuhamasisha kuhusu saratani. La kwanza nataka mwanzo tubadilishe mawazo kuwa saratani ni kifo. Yaani watu kuona cancer is a death sentence. Tunafaa tutoe hii kwenye mawazo yetu. Saratani ukija mapema inatibika na mtu anaweza kuishi kwa muda mrefu. Ndio sababu tunataka watu waje mapema kwa kupitia screening, waweze kupata, iweze kugunduliwa na mapema, waweze kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu saratani ikipatikana mapema inaweza kutibika. Pili, nataka watu waende wakafanye, wachukue hizi preventive measure kama kuchukua vaccine, especially wasichana wadogo, hata kwa wanawake ambao ni watu wazima na wanaume pia wachukue HPV. Tatu ni kuwa Kenya saizi iko na uwezo wa kutibu na kugundua na kufanya uchunguzi kuanzia upasuaji, kutibabu kupitia radiotherapy machines, kila kitu tuko nacho hapa Kenya, na ingawaje tunasikia kuna matatizo hapa na pale kwa uwezo wa pesa nyingi, especially ukija mapema, SHA inaweza kugharamikia, inaweza kukutibu na gharama ikiwa kubwa. Lau ukija kuchelewa, gharama inakuwa kubwa, ndio pale tunaona michango inazidi kuwa mingi zaidi. Kwa hivyo tunataka tuwahamasishe Wakenya tusiende nje, tuwe na imani na madaktari wetu Kenya, tuwe na kuwa sisi tuna uwezo, tunaweza kujimudu hapa Kenya kuifanya kila kitu.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 2 dakika 44 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Nikomee hapo kwa sasa, lakini usiende mbali. Katika muda usio meza punje tutakuwa naungana nao wenzangu ndani ya studio. Nancy Onyancha yupo, Bi Maliwaza na Abdalla Mambo kwenye mduara wa Bi Maliwaza, ambapo leo tunauliza mpenzi mtazamaji, je, ndoa za kupanga jamani, zina heshima na udhabiti zaidi kuliko zile ndoa zenye malavidavi? Ndo swala ambalo tutakuwa tunalizungumza katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa mtazamaji, ni ruhusu nikome hapo. Tumefaidika mengi katika elimu dhidi ya saratani. Muhimu tu dada zetu, mama zetu, wake zetu, mashangazi zetu, vile Mungu alivyowaumba, bakieni hivyo hivyo. Haina haja uongeze matiti, haina haja uongeze makalio, haina haja uso ugeuze kutoka mweusi ama uwe, utaleta Bure bana. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, lakini usende mbali, tunarudi na gia nyingine katika muda usiokuwa mrefu.